السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi tena kumrejeshea shukrani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa umri na afya, ikawa twaingiliwa na Ijumaa kwa Ijumaa nyingine. Hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme alhamdulillahi ala hadhihi neema. Wapenzi wa Islamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutaangazia jirani katika Uislamu. Jirani katika Uislamu. Tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewagawanya majirani mara ngapi? Kisha tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mafunzo yao kwetu sisi juu ya kuishi na jirani. Kisha mwisho tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa hadithi akitueleza adhabu na sheria kali iliyoweka Uislamu juu ya yule ambaye kwamba anamuudhi jirani yake. Na yote haya maashira almuslimin tutayazungumzia ya imma kupitia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili tusipate kutoka katika njia nyingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi ya Jabir iliyopokewa na al-Imam Tabarani na Al-Bazzar asema aljiranu thalathatun, majirani wamegawanyika sampuli tatu. Mtume asema majirani wamegawanyika sampuli tatu. Akasema jarun lahu thalathatu huquq, pana jirani ana haki tatu. Wa jarun lahu haqqani, na pana jirani ana haki mbili. Wa jarun lahu haqqun wahidun, na pana jirani ana haki moja. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa amma aljaru alladhi lahu thalathatu huquq, ama jirani ambaye kwamba ana haki tatu, fajarun muslimun qaribun, ni jirani kisha Muislamu kisha ni jamaa yako. Kwa hivyo huyo ana haqul islam na haqul jiwar na haqul qaraba, ana haki ya ujirani, haki ya Uislamu na haki ya kuwa huyu ni jamaa yako. Wa amma aljaru alladhi lahu haqqan, ama jirani ambaye kwamba ana haki mbili, fajarun muslimun, ni jirani Muislamu, ana haqul jiwar na haqul islam, haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia hadithi akisema wa amma aljaru alladhi lahu haqqun wahidun, ama jirani ambaye kwamba ana haki moja, huwa alkafiru au almushrik, ni jirani kafiri ama mshirikina, lahu haqqul jiwar, huyu ana haki ya ujirani. Kwa hivyo tumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuganyia ya kuwa majirani wako sampuli tatu, na pamoja kuwa na sampuli zote hizi hakuna hata mahala pamoja Mtume Sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema huyu ni kafiri, huyu ni jirani mshirikina, basi mfanyie uovu. La, anasema ana haki ya ujirani. Turudi katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza nini, ama anatufunza namna gani tutaketi na majirani. Soma Suratu Nisa aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza aya kama hii kwa kalimatu tauhid, wa'budullah, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na lolote lile. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni ihsani. Wa bidhil qurba, na jamaa zenu muwafanyie ihsani. Waliyatama, na mayatima muwafanyie ihsani. Walmasakin, na masikini vile vile muwafanyie ihsani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waljari dhil qurba, na jirani aliyeko karibu mumfanyie nini? Ihsani, umfanyie wema. Waljari ljunub, na jirani aliyeko mbali pia mumfanyie ihsani na wema. Wasahibi biljambi, na rafiki aliye ubavuni mwako. Wabnu sabil, na mpita njia aliyeharibikiwa. Wama malakat aimanukum, na wale ambao kwamba mikono yenu imewamiliki. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia aya kama hii akisema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu mwenye kiburi na mwenye kujivunavuna. Kwa hivyo tutaona aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatufunza kumfanyia ihsani na wema na uzuri jirani yako, na aya kama hii ni am jirani wa sampuli yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuihusisha kwa jirani gani, la, jirani sampuli yoyote, maadamu yupo karibu yako ama yupo mbali na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mfanyieni ihsani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi pia vile vile anatuambia tuwafanyie ihsani na wema majirani zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba wake, akawauliza masahaba wake, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimat fayamalu bihinna au yuallimu man ya'malu bihinna, nani atayachukua haya maneno kutoka kwangu mimi, awe atayatendea kazi ama amfunze mtu ambaye kwamba atayatendea kazi maneno kama haya. Sayyidina Abu Huraira akainua mkono akimwambia, ana ya Rasulullah, mimi niko tayari ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaushika mkono wa Abu Huraira akaihesabu mambo matano akimwambia, ittaqil maharima takun a'bada nnas, ogopa mambo ya haramu, vitu vya haramu, utakuwa ni mchaji Mungu katika watu wote, utatambulikana ya kuwa ndo mchaji Mungu wa kisawasawa. Epukana na mambo ya haramu. Wardha bima kasama Allahu laka takun aghna nnas, na uridhie kwa kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekugawia, utakuwa ni tajiri wa watu. Watu wengi wanadhania ya kuwa utajiri ni kupewa mali nyingi, lakini la, utajiri ni kukinai na kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kidogo iwe kingi, lakini ukawa na kitu chaitwa kanaa, huo ndo utajiri. Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia na kile alichokuganyia Mwenyezi Mungu, takun aghna nnas, utakuwa ndo tajiri wa watu. Wa ahsin ila jarik, Mtume asema mfanyie wema jirani yako, mfanyie ihsani jirani yako, takun mu'mina, utakuwa ni mu'min wa kisawasawa. Kwa hivyo tumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kuwafanyia wema majirani.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hii hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi anatufundisha kuwafanyia wema majirani, na hatukuimalizia hadithi, hadithi inaenda mpaka mwisho kwa kuwa tuna mingi ya kuzungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari, yoyote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi amfanyie ihsani, amfanyie wema jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama bado anatuonesha kuwafanyia wema na ihsani majirani kwa hadithi ya Ibn Umar. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Ahmad na al-Bukhari na Ibn Hibban. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khairul ashabi inda Allahi khairuhum li sahibi, rafiki bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mbora kwa rafiki yake, atakuwa ni mwenye kumsaidia, ni mwenye kumfanyia wema, ni mwenye kumfanyia ihsani. Wa khairul jirani inda Allah, na jirani bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairuhum lijari, ni yule jirani ambaye kwamba atakuwa ni mbora kwa jirani yake, anamfanyia wema, anamfanyia mazuri. Namna hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wanatuambia katika Al-Qur'an na ahadith juu ya kumfanyia wema jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika funzo lingine juu ya jirani akatuambia tusiwaudhi majirani, kwa hadithi ya Abi Hurairah iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake, na anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho aseme mambo ya kheri ama anyamaze. Na yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi asimuudhi jirani yake. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mafunzo mengine akatuambia tuwe tutamsaidia jirani yetu. Hadithi ya Abi Dharr iliyopokewa na al-Imamu Muslim. Abi Dharr asema, ausani khalili, kaniusia mimi rafiki yangu, yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume amemuhusia nini? Amwambia, idha tabakhta maraqatan, utakapopika mchuzi, fa akthir maaha, zidisha maji yake, wataahad jiranak, na ugawanyie majirani zako. Hivi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufunza, unapopika ongeza, mpelekee jirani yako. Hujui jirani yako, je, amepata cha kukila ama hana? Hujui jirani yako amepata kibarua ambacho kwamba kitamfanya yeye anunue chakula ama hakupata. Wamjua jirani yako ni dhaifu, hana lolote, ni maskini, ni mayatima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia tuongeze katika vile ambavyo kwamba tutakuwa ni wenye kuvipika ili tuwapelekee majirani zetu. Mtume anatufundisha kuwasaidia, na ndo katika hadithi nyingine, hadithi ya Anas ibn Malik ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu Tabarani na Al-Bazzar, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ma amana bi man bata shab'ana wa jaruhu ja'i'un ila jambihi wa huwa ya'lam, hajaniamini mimi, hajakuwa na imani mtu ambaye kwamba atalala hali ya kuwa yeye ameshiba, wajaruhu ja'i'un ila jambi, na jirani yake pambizoni mwake ana njaa, wa huwa ya'lam, na tena yeye wajua ya kwa jirani yangu hana uwezo, yeye amekula vizuri, amelala, jirani yake analala na njaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huyu hajakuwa mu'min wala hana hata chembe chembe za imani. Wapenzi wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia mingi juu ya jirani, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama alihimizwa sana juu ya jirani katika hadithi ya Ibn Umar na Ibn Abbas ambao kwamba ameipokea al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma zala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril hakuacha kunihusia juu ya jirani mpaka nikaona itafikia wakati ambapo kwamba ataambiwa jirani afaa kumrithi jirani mwenzake. Namna alivyopewa ukubwa, namna alivyopewa umuhimu jirani katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, namna nilivyokuwa nahimizwa nikaona jirani atakapokufa itakuja wakati ambapo jirani iwafaa kumrithi huyu jirani mwingine. Ndo zamani wazee wa Kiarabu walikisema, wakati mtu anapoiuza nyumba yake, mtu anauza nyumba yake asema bi'tu jari wala abi dari, nimeuza ujirani wangu, sikuuza nyumba yangu. Nyumba naweza ipata nyingine kokote kule, lakini jirani sampuli hii nitampata kwingine. Wale wazee wanasema bi'tu jari, jirani yangu ndo nimemuuza, mikuondoka hapa nimemuuza jirani yangu, sikuiuza nyumba yangu. Na wengine wakitaka kununua nyumba wasema isal anil jari kabla dar. Wewe wataka kununua nyumba spaki popote pale itakapokuwa, uliza jirani yako kabla hujaiulizia bei ya ile nyumba, kwa sababu kutengea kwa nyumba yako ni kutengea kwa jirani yako. Furaha katika nyumba yako ni furaha ipatikane kwa jirani yako. Wewe fikiria ya kuwa jirani mkorofi, jirani ana maudhi, utakapoinunua ile nyumba utaishi, lakini utaishi kwa raha gani? Kwa hivyo walikisema isal anil jari kabla dar, kabla hujanunua nyumba wewe uliza jirani ule aliyoko pale sampuli gani. Ikiwa si jirani wa kisawasawa, basi tafuta kwingine ununue nyumba. Ndio mshairi akasema utlub li nafsika jiranan tujawiruhu, jiangalilie nafsi yako jirani ambaye kwamba utafanya ujirani naye. Asema la tasluhu daru hatta yasluha aljaru, haisilihi nyumba, haiwi na furaha nyumba, haiwi na amani nyumba mpaka kwa jirani kuwe na amani, mpaka kwa jirani kuwe na furaha, mpaka kwa jirani kusilihi, na kwako ndo kutakuwa na furaha. Kwa hivyo utlub li nafsika jirana tujawiru, jiangalilie nafsi yako jirani ambaye kwamba utafanya ujirani naye, jirani ambaye kwamba wajua utakapoenda kuishi wewe utapata utulivu wa moyo wako. Wapenzi wa Islamu, tumewaona majirani wamegawanyika sampuli ngapi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametufunza namna gani tutaketi na majirani. Je, wapenzi wa Islamu, wale wanaowaudhi majirani zao wana ujira gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zinasemaje juu ya watu kama hao? Mwanzo tuangalieni hadithi ya Abi Hurairah iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Bazzar ya kuwa kuna bwana alimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, inna fulana tukthiru min salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, kuna mwanamke fulani huswali sana, hutoa sadaka sana, hufunga sana, lakini ana nini? Lakini tuudhi jiranaha bilisaniha. Lakini mwanamke huyu pamoja ibada zote za kisheria hizi anazo, hakuna afunga ya Alhamisi na Jumatatu kama yeye, hakuna ambaye kwamba hakosi ujamaa kama yeye, hakuna ambaye kwamba yuwatoa sana kama yeye. Lakini mwanamke kama huyu anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiya finnar, mwanamke huyu yuko motoni. Swala haikumsaidia, funga haikumsaidia, sadaka haikumsaidia. Kwa hivyo maashira almuslimin, ni lazima tuketi kwa uzuri na majirani zetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Kwa hadithi nyingine ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam ipo siku ameketi na masahaba wake, anasikika ni mkali kabisa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume yuwaapa mara tatu tena kwa lafdhul jalala. Mtume ilikuwa si kawaida yake kuwapa, kwa sababu kuwapa bure bure si tabia ya Uislamu. Uislamu haumkubali mtu anayeapa bure bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tuti' kulla halafin mahin, usimtii mwenye kuapa bure bure. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama siku hiyo yuwasikika yuwaapa mara tatu kwa lafdhul jalala, na si tabia yake. Mtume asema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi si mu'min, wallahi hana imani, wallahi hatakuwa na imani. Masahaba wakashangaa, hii si tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wakamuuliza, man ya Rasulullah, mtu gani huyo ya Rasulullah? Akasema, man la ya'manu jarahu bawa'iqa, mtu ambaye kwamba jirani yake hasalimiki na vitimbi vyake. Siku zote amfanyia vitimbi jirani, siku zote amfanyia maudhi majirani, siku zote amfanyia vitu ambavyo kwamba ajua mwenzake ataudhika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwapia mara tatu mtu kama huyu kwa lafdhul jalala, akisema mtu huyu si mu'min wala hana imani. Kisha akazidisha Al-Imamu Ahmad alipoulizwa ya kuwa wama bawaikuhu, hivi vitimbi ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ya kuwa sharruhu, uovu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine ya Al-Miqdami ibn al-Aswad, hadithi ya Al-Miqdami ibn al-Aswad iliyopokewa na Al-Imamu Ahmad na Al-Bazzar, Mtume alipokuwa na masahaba wake akawauliza masahaba wake, madha taquluna fi zina, mnasemaje juu ya zina? Masahaba wakamwambia haramu, haramaha Allahu wa rasuluhu fahuwa haramun ila yaumi alqiyama. Zina ni haramu, Mwenyezi Mungu na mtume wake kaiharamisha, kwa hivyo ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, la an yaznia ar-rajul min asharati imra'atin aisara alayhi min an yaznia bi imra'ati jari. Wallahi, kuna usahali mtu anapozini na wanawake 10 wengine kuliko kuzini na jirani yako. Adhabu na ujira wa maovu kama yale ni mkubwa kwa yule ambaye kwamba atazini kwa jirani yake mmoja kuliko yule ambaye kwamba atazini kwa wanawake wengine 10. Adhabu yake ni kubwa sana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea kuuliza, madha taquluna fi sariqa, mnasema nini juu ya wivi? Wakasema vile vile haramun haramaha Allahu wa rasuluhu fahuwa haramun ila yaumi alqiyama, wivi ni haramu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wameharamisha, kwa hivyo ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, la an yasriqa ar-rajula min asharati abiyatin aisara alayhi min an yasriqa min jari. Wallahi, pana usahali kwa yule mtu ambaye kwamba ataiba kwa majirani 10 kuliko yule ambaye kwamba ataiba kwa jirani mmoja. Dhambi zake na adhabu ni kubwa kuliko yule ambaye kwamba ataiba kwa watu wengine 10. Maashara muslimin, hizi zote ni adhabu na vitisho ambavyo kwamba Uislamu, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama zinatueleza juu ya wale wenye kuwaudhi majirani. Wapenzi wa Islamu, mada kama hii ni ndefu, lakini katika kumalizia malizia hadithi ambayo kwamba imeeleza adhabu nzito kabisa juu ya wenye kuwaudhi majirani. Hadithi kama hii ni ya Anas ibn Malik. Al-Imamu Ibn Kathir ameieleza na ameitaja hadithi kama hii katika tafsiri yake ya aya walladhina hum lifurujihim hafidhun. Na Al-Imamu Al-Baihaqi ameitaja vile vile hadithi kama hii katika Shu'abul Iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sab'atun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wala yajma'uhum ma'al Alayhi. Sab'atu, watu sampuli saba, la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu hatawatazama kwa rahma siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hatawatakasa, wala yajma'uhum ma'al amilin, wala hatawajumuisha na watu wema, wayudkhiluhum an-nara awwala dakhilin, na ndo watu wa kwanza watakuwa katika kuni za moto. Watu gani hao wana adhabu hizi sampuli? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa kwanza annakihu yada, au kama qala ulama sharia alistimnau bilkaffi, mwenye kutumia mkono wake kujitoa manii. Wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alfailu, mwenye kufanya tendo la liwati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watatu, almaf'ulu bihi, mwenye kufanywa tendo la liwati. Wanne, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mudminul khamri, mtu ambaye kwamba tembo limemkolea, tabia yake toka ainuke mpaka alale ni tembo tu. Mtu huyu haangaliwi na rahma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hamtakasi wala hamjumuishi na watu wema. Wayudkhiluhumun nara awwala dakhilin, na watakuwa wa kwanza kuingia katika moto. Watu wanne. Mtu wa tano, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema adharibu walidayhi hatta yastaghith, yule mtu ambaye kwamba atakuwa anampiga mzazi wake mpaka anaomba msaada nje. Na watu sampuli hii wapo. Mtu akiingia nyumbani, basi mzazi huondoka, ama mzazi hunywea akawa hawezi kusema lolote, kwa kuwa ule mtoto wake mkali, aweza mrukia, aweza mpigia, aweza mpiga. Basi malipo yake ni haya ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameyataja katika hadithi hii. Mtu wa sita, Mtume akasema almuudhi jiranahu hatta yal'anu, mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumuudhi jirani yake mpaka ikafika wakati ule jirani anamlani, huyu hataangaliwa kwa rahma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatatakaswa wala hatawekwa na watu wema, na atakuwa wa kwanza kuingia motoni. Mtu wa saba na mtu wa mwisho ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaja asema annakihu halila tajari, ni yule ambaye kwamba atapita na halali ya jirani yake, yani kamwona jirani yake ana mke mzuri, akamnyemelea, akamfuata, akapita naye, ujira wake mtu kama huu ni huu ambao kwamba tumeutaja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maashara muslimin, tumezungumza kwa muda mrefu, lakini lengo la kuzungumzia haya ni lipi? Kwa sababu twaweza tukazungumza yote, lakini ikawa haina taathiri yoyote kwangu mimi ninayezungumza wala kwa wale ambao kwamba wanasikiliza. Yote haya twajaribu kusema ya kuwa ibada ziko sampuli mbili, wala sivyo kama vile wingi wanavyodhania ya kuwa ibada ni sampuli moja. Kila mmoja ajua ibada ni za kisheria, ufunge, uswali, utoe sadaka, uende haji, basi wewe ushatekeleza ibada zako. La, ibada ni sampuli mbili, kuna al-ibada at-tashri'iyya na al-ibada al-muamalatiyya. Ibada za kisheria ambazo ni swala na nyinginezo, na ibada za muamala, ibada ya kutangamana na watu. Kama hii ni ibada ya kuishi na jirani yako kwa uzuri. Na ibada yenye uzito zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii ni ibada ya muamala, ya kutangamana na watu kuliko ibada ya kisheria. Hatutosema kwa maneno yetu tu, bali tutatoa uthibitisho katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tukubaliane na yale ambayo kwamba tunayazungumza. Ibada hizi za tangamano ndiyo zahitajika zaidi katika Uislamu kuliko ibada zile za kisheria. Na unapokuwa na hizi ibada za tangamano, basi moja kwa moja automatically utaona ibada hii ya kupeleka katika ibada ya sheria ya kuswali na kufanya mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na masahaba wake aliulizwa, atadruna man muflis? Aliwauliza masahaba wake, atadruna man muflis?
Mwamjua muflis ni mtu gani? Masahaba wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almuflisu man la dirhama lahu wala mataa. Sitojua kikote kwa mtu muflis ni ule aloishiwa, hana chochote, hana pesa, hana lolote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, almuflisu min ummati, muflis katika umma wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama, bisalatin, na swala nyingi sana, wa siyamin, na funga nyingi sana, wa sadaqatin, na sadaka nyingi sana. Mtu huyu ibada zote hizi za kisheria amekuja nazo nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wayati waqad shatama hadha, kaja amemtukana huyu, wa akala mala hadha, kala mali ya huyu, wasafaka dama hadha, amemwaya damu za huyu. Ya Rasulullah, mtu huyu ni vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, yanachukuliwa mema ya yule mtu, wanapewa wale ambao kwamba wameliwa mali yao, wale ambao kwamba damu zao zilimwagwa, wale ambao kwamba wametukanwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, mema yake huyu mtu yakiisha, ikawa bado hajalilipa lile deni la wale watu, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa na madhambi ya wale watu, faturihat alayhi, atatupiwa yeye, thumma turiha finnar, kisha mtu huyu atatupwa motoni. Ibada za kisheria alikuwa nazo ama hana? Aswali, afunga, atoa sadaka, lakini zilimsaidia nini wakati alipokosa ibada za muamala, akawa na mdomo mchafu, akawa yuwala haramu, akawa anaudhi majirani, akawa ana damu, kwa hivyo akawa anamwaga damu. Kwa hivyo maashara muslimin, ibada za kuzingatiwa zaidi ni ibada za muamala, namna gani tutapendana, tutakuwa pamoja, tutaheshimiana, tutafanyiana wema, na yote haya ndio Uislamu umetufundisha. Na bila shaka utakapokuwa na haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja atakupeleka katika ibada za kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie mahaba baina yetu, atie mawadda baina yetu, atufanye ni wenye kupendana, ni wenye kusaidiana, ni wenye kufanyiana kila jema. Wapenzi wa Islamu, twamaliza mwezi mtukufu wa Dhulhijja na tuelekea mwezi mtukufu wa Muharram, tukiwa tuingia katika mwaka mpya wa Uislamu. Tuna haja ya kujua miezi yetu na tuna haja ya kujua miaka yetu, tuna haja ya kujua hunu mwezi wa Muharram mangapi yalifanyika ndani yake. Huu mwezi wa Muharram kuna saumu ngapi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pengine alikizifunga, yani kujua jumla huu mwezi wa Muharram kwa Waislamu una mafunzo gani, ili tuyajue haya yote insha Allahu taala siku ya Jumapili katika msikiti hunu baina al-maghribi wal-isha, kati ya maghrib na isha, tutakuwa na mgeni aitwaye Sheikh Muhdar Ahmad kutoka Malindi, msomi katika Jamiatul Azhar, Azhar University ambayo kwamba iko Cairo, Egypt. Insha Allah taala, ili tupate kufaidika na tuji-update sisi Waislamu na miezi yetu na kila ambalo kwamba limetokea katika miezi yetu hii, tusikose insha Allah, tuweni pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.